Asante sana.
Tuanze na hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam kwa sasa ikoje?
Asante sana mtangazaji. Kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi hii leo Jumatatu, ni siku ya kwanza ya juma na ni siku ya kwanza baada ya kusikia hotuba ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa kazi imeanza na hapa ni kazi tu.
Karibu.
Kwa hiyo nikushukuru pia kwa sababu umenipa heshima kubwa sana. Cha pili, Mheshimiwa Rais kashatangaza tunakwenda kumtua mama ndoo kichwani, na kimsingi ametoa target ifikapo 2020 upatikanaji wa maji mijini 95% na vijijini 85%. Kwa hiyo kimsingi nitaongelea zaidi Dar es Salaam, lakini TBC kwa ujumla ni kuwashukuruni kwa kunipa fursa hii, kwa sababu tuko kipindi chenyewe sasa, kazi imeanza. Nirudi katika swali lako la msingi kwamba hali ya maji kwa Dar es Salaam sasa ikoje? Hali ya maji jijini ni nzuri. Tumefanikiwa sana kuboresha. Nilichukua ofisi mwezi wa 5, sasa hivi ni mwezi wa 11. Tumefanikiwa sana kufungua njia nyingi za maji, na kwa sehemu ambazo zilikuwa ngumu sana kama Tabata, Kimara, katikati hapa Ubungo, Msewe, zilikuwa ngumu sana, zilikuwa condemned kama hazina maji, lakini kwa sasa maji yanapatikana. Kwa hiyo ni jambo jema. Unapoongelea hali ya maji jijini, kimsingi unaongelea vitu viwili. Unaongelea uzalishaji kutoka mtamboni, pia unaongelea na usambazaji. Kwa hiyo kwa maana uzalishaji, tumefanikiwa kustabilize mitambo yetu. Mtambo wetu wa Ruvu Juu ambao ulikuwa na changamoto nyingi, kwa sasa hivi umetulia. Tumefanikiwa kufunga pampu ya tatu, kwa hiyo tunasukuma maji pampu tatu kwenye maji yaliyosafishwa. Pia tumefanikiwa kufunga kurekebisha pampu za kwenye raw water. Kwa maeneo yote ya hapa Ruvu, Kimara, Kibamba, Tabata, Segerea yanapata maji. Japokuwa ni kwa mgao, lakini yanapata maji. Mtambo wa Ruvu Chini tumefanikiwa sana, tunashukuru serikali, tunatembeza mitambo mipya. Mitambo mipya ambayo imefungwa chini ya mradi wa MCC sasa unafanya kazi. Kwa hiyo ile mitambo ya zamani tumeweka kama standby. Kwa hiyo kiwango cha maji tunazozalisha kwa sasa ni mita za ujazo 8,226,000 kwa mwezi. Hatujafikia malengo. Malengo ni kuzalisha cubic mita 521, lakini kwa siku sasa hivi tunazalisha cubic mita 300, lakini tunashukuru kwamba at least tunayo stability na maji yanazalishwa ya kutosha.
Nini kinakwamisha msifikie lengo lenu?
Kuna mradi haijakamilika bado. Mradi wa Ruvu Juu ambao tuna expand mtambo kwa 50% uko mbioni kukamilika. Mkandarasi kwa 75% ya mradi mzima, na tunatarajia atakamilisha mradi by January. Mradi wa Ruvu Chini mitambo imeshakamilika na tunaifanyia kazi. Changamoto ni bomba ambalo kama unajua wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, kuna Mswahili mmoja alizuia akaenda mahakamani likasimamishwa pale bomba, lakini Mheshimiwa Rais amesema atalifanyia, ameshalifanyia kazi. Unaona nyumba zinabomolewa ambazo zimejengwa nje ya taratibu. Kwa tunaamini muda wote kuanzia sasa mradi wa Ruvu Chini utakamilika. Kwa hiyo ikikamilika, tutazalisha maji kiasi cha cubic mita milioni 721,000. Kwa hiyo ni maji mengi sana. Kwa tumesurpass target.
Umetaja baadhi ya maeneo tu kuhusiana na upatikanaji wa maji, lakini nayo yanapata maji kwa mgao. Kwa mfano maeneo ambayo umeyataja, baadhi ya maeneo ya Ubungo, Kimara, Tabata, lakini pia pamoja kuna maeneo mengine ambayo bado kuna changamoto ya upatikanaji wa maji. Kuna maeneo ambayo hawapati maji ya DAWASCO kwa hapa Dar es Salaam.
Yapo maeneo ambayo hapati maji kwa DAWASCO. Tumeweka taratibu tofauti. Tumefungua, DAWASCO imejaribu kufungua sasa, to open up na kuwaomba stakeholders wengine wasaidie. Kuna hawa watu wanaitwa water bowsers, wauza maji kwa magari, malori. Zamani ili biashara ilionekana kama ni biashara haramu, na wao pia wauza maji maboza walikuwa wanachukua maji maeneo ambayo hatuyajui. Kwa quality ya maji ilikuwa inauzwa na water bowsers haikujulikana. Sasa ikaonekana, of course kimsingi Ilikuwa ni biashara.